Kuna watoto wakienda shule ambazo hazina ushindani wanaharibikiwa na hawafanyi vizuri, na kuna watoto ukiwapeleka shule zenye ushindani mkali pia wanaharibikiwa. Nini pointi yangu? Kabla hujachagua shule ya kumpeleka mwanao, kwanza fahamu falsafa ya shule. Ukitaja falsafa ya shule, pia umwangalie uwezo wa mwanao ukoje. Hii naomba uelewe vizuri, falsafa ya shule ni muhimu sana. Kuna baadhi ya shule muda wa kumfundisha mwanao vitu vya basic hizi hawana. Wanajua tu hapa wamekuja wataalamu, tunaenda nao tu kitaalamu vile vile. Kwa spidi inakuwa ni kali kweli kweli. Na kuna baadhi ya shule wanajua falsafa yao, wanasema sisi tunawasaidia watoto waje kuwa bora. Kwa wao wanaanzia chini kabisa, wanamjenga mtoto. Sasa kwa bahati mbaya saizi nimeona kuna mkumbo, mnapenda, mnajua shule nzuri kwa kuangalia top 10, kwa kuangalia sio nini. No, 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 no. Nikwambie tu, sio kila shule inamfaa mwanao. Hilo ulifahamu kwa makini sana. Kuna shule nyingine nzuri ila sio kwa mwanao. Na kuna shule nyingine mwanao akienda ndipo atakapopata confidence, atakapopata nguvu ya kwenda mbele. Unafikiri kila siku mwanao anafanya mtihani kwa wa mwisho wa mwisho, mara umeitwa shuleni, mwanao sisi tunamrudisha, mtoto anakosa confidence. Sasa hebu kuwa makini. Sijasema shule gani mbaya, shule gani nzuri, ila angalia kwanza uwezo wa mwanao, mtafutie shule ambayo inafanana na mwanao. Itabia mmekaa ofisini mnaanza kuambiana kuna shule fulani nimeona si wapi, kuna shule fulani nimeona wapi, unachukua tu form mtoto anapata. Na nikwambie usije ukatoa rushwa kumtafutia mtoto nafasi. Kama hana uwezo wa kuingia hiyo shule, rizika, mtafutie shule yenye uwezo wake. Hilo ndio ombi langu kubwa. Hao watoto ni wetu na maisha yanaendelea. It's not over until it's over. Lakini nikwambie mazingira yana nguvu sana. Kwa wale watoto ambao wako vizuri, peleka kwa wazuri wenzake. Math is easy, hisabati ni rahisi, everychildiscapable. Mimi ni Mwalimu Michael Maundi. Asante sana.